Toka Nakuru tuelekee kaunti ya Kajiado ambako zaidi ya familia 300 katika eneo la Ndunyu, kaunti ya Kajiado ya Kati zinakabiliwa na baa la njaa. Hali hii inafanywa kuwa mbaya hata zaidi kutokana na wanaume wengi kukosa vibarua na kurejea nyumbani bila chochote, huku akina mama wanaoachwa nyumbani wakiwalinda watoto wao wakiathirika zaidi. Kwa mjibu wa mkurugenzi wa kituo cha Maasai katika eneo hilo la Kajiado, Mohamed Idris, kuna haja ya dharura ambayo serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na watu binafsi wanapaswa kuingilia kati ili kuokoa maisha ya wanakijiji.
Siku ya leo tumefurahi, tumepata msaada hii tumepewa. Sisi kutoka kijiji hii ya Ndonyo hatukuwa tunapata kitu, chakula hatupati. Wazee wetu wamehama, wameenda kufuata ng'ombe na kututafutia pia, na tuko na watoto nyumbani, hakuna kitu wanapata.
Zamani ng'ombe alikuwa amejaa kwa hii boma, siku hizi ameisha kwa sababu ya kiangazi. Kiangazi ameenda zaidi, sasa tunakaa tu bila ng'ombe, na mzee hatujui mahali amepita kwenda kutafuta kibarua.
Hii boma ilikuwa ng'ombe 100 na saa hii hamuna. Mbuzi ilikuwa 200 hamuna. Sijui tunahangaika hapa, watoto sikienda shule sijui taenda na nini. Chakula kukula ni taabu. Tunaenda sisi ni maboroka, tunaenda kutafuta kati kwa soko. Saa ingine nakosa juu ng'ombe mekonda, tunakuja na mkono tu.
Coming here to help these people with food. We have spent 2,500,000 to bring food for Kajiado County. Also, we are sending our message for all peoples who is helping families to and the government also to look out about this village, because life here is very difficult.
Na ushahidi uliokusanywa kati ya Januari